Unajua kinachokusumbua? Ngoja ngoja ngoja, kinachokusumbua. Pombe ikiwa imeisha, you will get on your sense and I will be, I'm telling you.
Hapana bro, mimi nimekunywa lakini I'm not drunk.
Wewe unasema sasa hivi saa 11.
Ah, nisikize kimoja.
Saa 11. Wewe saa 11.
Mimi I'm not drunk. Yaani nimekunywa lakini mimi sijai kufika kwa polisi bro, lakini I understand what I'm doing, sawa.
Ndio nakwambia relax, relax.
Mimi ni wazi wa nimedonga.
Haya.
No,
Sio ya kuona. Kumembana akona pale fanyaje?
Akakupiga kwa nyuma yani.
Hata nipiga.
Ah, mimi
Karibu katika update za Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Sasa baada ya kuenea kwa klipu mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikionyesha kijana mmoja ambaye alikuwa akibishana na askari wa usalama barabarani, na kijana huyo akisemekana kwamba ni mtoto wa mbunge wa jimbo la Kibakwe Simbachawene. Na hizi hapa ni miongoni mwa klipu ambazo zilikuwa zikitembea katika mitandao ya kijamii.
sawa, I understand kwamba
unajua kinachokusumbua? Ngoja ngoja ngoja, kinachokusumbua. Pombe ikiwa imeisha, you will get on your sense and I will be, I'm telling you.
hapana bro, mimi nimekunywa lakini I'm not drunk.
Wewe unasema sasa hivi saa 11.
Ah, nisikize kimoja.
Saa 11. Wewe saa 11.
Mimi I'm not drunk. Yaani nimekunywa lakini mimi sijai kufika kwa polisi bro, lakini I understand what I'm doing, sawa.
Ndio nakwambia relax, relax.
Mimi ni wazi wa nimedonga.
Haya.
Sio ya kuona. Kumembana akona pale fanyaje?
Akakupiga kwa nyuma yani.
Hata nipiga.
Ah, mimi kanipiga mbele.
Kapiga ubavuni.
Kanipiga ubavuni mbele. Wewe utaiona gari ile mwanangu.
Ya.
Mimi kanigonga kwa nyuma, then kakimbia. Alafu anasema kwamba yeye ni mtoto wa Simbachawene. Umenielewa? Hakuna mtu wa kumfanya kitu chochote kile hapa Tanzania. Mtoto wa waziri huyo. Unaona? Anagonga anakimbia. Ina maana maaskari ndio wamekuja kutusaidia.
Wanawaambia
Anasema kwamba yeye ametoka element asubuhi. Kwa hiyo wanaume wanatoka, nimemwambia wewe ni mvulana unatoka element asubuhi. Wanaume sisi tushaamka saa nyingi. Sasa hivi tuko kwenye mihangaiko. Umenielewa? Amegonga gari ya kwanza, gonga gari ya pili, alafu anaondoka. Anafika polisi anasema hakuna mtu wa kumweka ndani, mtoto wa Simbachawene. Eti gari za bei gani? Mtoto anajeuri yule. Hajawahi kupatikana, mtoto wa waziri huyo.
Wanaweza wanilipe. Wanilipe meno yako, wanilipe. Wanilipe hapo. Wanilipe, waambie wanilipe, wanataka kunipiga, wamenisukuma wanilipe. Wanilipe waambie. Baba, nimekuheshimu wewe muda mrefu sana. Lakini hawa I don't care anymore.
Sasa hapa tupo kwenye vyombo vya usalama.
What do you want?
Tunamkosea huyo askari eh?
Sawa, mimi sina dharau, sawa. Mimi sina dharau.
Tunamkosea askari.
Tuone mwisho wako utakuwa wapi. Unafahamu jeuri? Sijamtakia, siwezi kumlipa.
Tamani.
But I try to be, mimi sikutaka kuonyesha dharau kakaangu. Nina hela kumlipa, hata kitaka milioni nayo.
Sawa.
Lakini sikutaka kumkosea heshima.
Mimi usinipe hela, nenda katengeneze gari.
Brother, brother, nisikilize.
Unasikia brother? Wewe ni mtoto wa Simbachawene, nenda katengeneze gari.
Brother, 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 nisikilize, brother, brother.
Mimi maswala.
Guys, brother, brother.
Bwana.
Huwezi kufanya chochote na kuchana. Huwezi kufanya chochote kile. Huwezi kufanya chochote.
Kubali kila kitu.
Mimi ngoja kumheshimu kaka, brother, wewe ni shahidi, sawa?
Umesikia? Wewe nielewe. Kila kitu kubali.
Niko jaribu kumheshimu, kumtamkia huku kiasi ambacho nataka nimlipe ni dharau.
Mimi nimeongea naye huyu. Wewe unaona nimeongea na huyu?
Sawa?
Eh bana bro, nipaki wapi?
Wewe huwezi kufanya chochote. Toka hapo, huwezi kufanya chochote.
Weka hapa hapa. Hapa hapa.
Nachukua gari yangu naondoka.
Baada ya kuenea kwa klipu hizo, mwenyewe Mheshimiwa Simbachawene ameweza kutoa tamko kutokana na kuenea kwa klipu hizo. Amesema, nimeona klipu zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii, nakiri kuwa huyo ni kijana wangu ambaye ni mtu mzima, anajitegemea na ana familia yake. Nimemwagiza mkuu wa kituo kwa sababu amekosa adabu kwa jeshi la polisi na ametenda kosa la usalama barabarani, ashughulikiwe bila huruma kwa mujibu wa sheria. Hii ameandika kwa herufi kubwa ikionyesha ni msisitizo, ashughulikiwe bila huruma kwa mujibu wa sheria. Akaendelea, binafsi naomba radhi sana kwa walioathirika na mkasa huo, lakini pia kwa jeshi la polisi na Watanzania wote. Poleni kwa usumbufu wowote mlioupata. Ni mimi George B Simbachawene, mbunge.
Wanaweza wanilipe. Wanilipe meno yako, wanilipe. Wanilipe hapo. Wanilipe, waambie wanilipe, wanataka kunipiga, wamenisukuma wanilipe. Wanilipe waambie. Baba, nimekuheshimu wewe muda mrefu sana. Lakini hawa I don't care anymore.
Sasa hapa tupo kwenye vyombo vya usalama.
Kwa update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.